DsInTheMorning. Hello, good morning. Karibu sana DsInTheMorning. Mimi ni Evans 2 and I'm ready kukuletea stori zote kubwa ambazo zimebreak internet in and out of Tanzania. Be ready. Jana ilikuwa ni siku nzuri sana kwa taifa la Tanzania na kuna vitu vingi vilienda viral. Moja kati ya jambo kubwa ambalo lilifurahisha mamia wa Tanzania pamoja na nje ya Tanzania ni kuhusiana na ushindi wa Taifa Stars kwa goli 3-0 dhidi ya Uganda. Nataka nikupe taarifa kwamba Taifa Stars wameshinda goli 3 dhidi ya Uganda, ambapo dakika 20 tu pekee Simon Msuva alifungia Taifa Stars goli la kwanza, lakini goli la pili limefungwa na Erasto Nyoni kwenye dakika 50 pamoja na Aggrey Morris ambaye amefungia Taifa Stars goli la tatu kwenye dakika 56. Taifa Stars inafuzu kucheza AFCON 2019 kwa mara ya kwanza kabisa baada ya miaka 39 ambayo hawakuweza kushiriki kabisa kwa sababu hawakuweza kufuzu. Hii ni moja kati ya stori kubwa ambayo imeteka vichwa vingi sana vya habari, na sasa hivi nikwambia Taifa Stars imefanya Watanzania kuwa na imani upya na mpira wa Tanzania.
Kwa kweli leo nimefurahi sana mpira huu ulivyoshinda hii. Sasa angalau Taifa Star wameipa heshima nchi yetu. Taifa Star oe, Tanzania oe. Yale magoli leo nimeona mpira. Sio ule wa siku za nyuma. Huu ni mpira mzuri. Ndio maana mimi sikutaka leo kwenda kabisa, niuangalie hapa. Nawapongeza sana Watanzania, nawapongeza wote waliohamasisha kwa ushindi mkubwa. Na nimefurahi kwa draw iliyochezwa kule Cape Verde na Lesotho. Lakini sasa tunaenda vizuri hapa sasa. Mambo poa.
Ebana, stori nyingine kubwa kutoka Tanzania inamhusu mwimbaji mkali sana anaitwa Ruby kutoka kiwanda cha Bongo Flava. Ruby amepata mtoto wake wa kwanza, lakini haijawekwa jinsia yake ni mtoto wa design gani. Sasa mzazi mwenzie na Ruby ambaye anaitwa Kusa alizungumza na kipindi cha Bongo Flava kutoka pale Clouds FM na kuzungumza masuala mengi sana, na akiwa anafurahi kwamba amempata mtoto wao salama kabisa. Lakini Kusa alienda mbali zaidi na kusema kwamba hawapo tayari kuweka jinsia ya mtoto wao mpaka baadaye watakapoamua na kumleta kwenye mitandao ya kijamii. So sisi kama Dozen Selection kupitia DsInTheMorning tunasema hongera sana kwa Ruby, hongera sana kwa Kusa. Moja kati ya stori kubwa ambayo imefanya vizuri sana kwa wiki iliyopita leo kupitia DsInTheMorning, nataka nikwambie mwanamitindo kutoka Tanzania Flaviana Matata ametokea kwenye tangazo la bidhaa mpya za urembo za mwimbaji Rihanna ambalo linafahamika kama Fenty Beauty. Tangazo hilo limewekwa tayari kwenye ukurasa wa Instagram wa Rihanna ambao anatumia Bad Girl Riri, na kwenye tangazo hilo ameonekana Riri, Flaviana Matata, mwanamitindo Slick Woods na wengine wengi sana. So nitakupitisha kwenye video hii ulishuhudia tangazo hilo ambalo ni kali, lakini big up sana kwa Flaviana Matata kwa stage kubwa ambayo umeipiga mpaka kukutana na Rihanna.
Oye, yo soy la que mando. 1, 2, 3. Vámonos, vámonos. 1, 2, 3. Vámonos, vámonos. 1, 2, 3. Vámonos, vámonos. 1, 2, 3. Vámonos, vámonos.
Bado tupo DsInTheMorning na sasa hivi nataka nikwambie story moja kubwa ambayo imeteka dunia pia. Unajua kuna ngoma nyingi za DJ Khaled ambazo zimefanywa kwa mwaka 2018, 2017 kurudi pia paka backing days, au sio? Sasa DJ Khaled amezungumzia kitikio cha wimbo wake ambao unafahamika kama All I Do Is Win kilichoimbwa na T-Pain kwenye wimbo huo mwaka 2010. Jamaa amesema kwamba kilikuja wakati akiwa studio pamoja na T-Pain wakipiga story mbalimbali. Khaled alimwambia T-Pain kwamba lazima tushinde na nataka kushinda, na mwaka huu nataka kushinda, na albamu yangu mpya nataka vivyo hivyo kushinda, so lazima tushinde. So kilichofuata hapo tutashinda. Ndipo T-Pain pale pale alianza kutengeneza kitikio cha nyimbo hiyo. So utamsikia DJ Khaled hapa ananyosha maelezo kupitia DsInTheMorning kwamba vipi ilitokea kukutana na T-Pain mpaka kutengeneza chorus hiyo.
The way me and Pain make records, he always wants me to give him my vibe, my talk. Like, what you talk, what you about right now? And I just kept telling Pain, man, we got to win, man. Like, 'cause I was like, I got to turn my album in. We got to fucking win, man. Like, we got to win. So, he goes in there and he just goes, all I do is win, win. I'm not lying.
Then I was like, give me the talk, give me the, you know, and he did all that. We got to win, we got to win, and this and this and this. And then I started doing it. All I do is win, win, win. I'm out. And then he kept talking, and I was like, okay, next thing. And then he kept talking. I was like, all right, Kelly, you got to leave. You got to get out of here.
Kwenye akaunti yetu ya Instagram pamoja na akaunti yetu ya YouTube tulikusogezea vipande mbalimbali kwenye interview kubwa sana ambayo alifanya B Dozen pamoja na Whozu, au sio? Sasa leo kutokana na comments nyingi sana za washikaji wengi kupitia YouTube channel yetu Dozen Selection, wakiwa wanatamani kuona kipisi kidogo tu cha jinsi Whozu alivyonyolewa nywele, leo tunataka tukusogezea hapa direct kupitia DsInTheMorning. Lakini nikukumbusha kwamba full interview ya Whozu pamoja na B Dozen, Whozu amezungumza masuala mengi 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 sana. Kama hujapata nafasi ya kuicheki, unaweza kuingia kwenye YouTube channel yetu ya Dozen Selection, shuhudia interview yote nzima ambayo amefanya B Dozen pamoja na Whozu.
Unaweza ukashare na sisi.
Baada ya Taifa Stars kuifunga Uganda, usisahau kusubscribe kupitia YouTube channel yetu ya Dozen Selection na kutufollow pia kwenye Instagram kama Dozen Selection. DsInTheMorning.